Filamu inaanza Hong Kong. Hapa tunakutana na Lee akiwa na kibonge wakipiga spali mbele ya mamanki wa Shaolin. Na katika mtanange huu, kutokana na Lee kuwa na mwili mdogo na huyu kibonge kuwa na manguvu mengi, watu wengi walitegemea Lee ataweza kukalishwa na kibonge, lakini Lee aliweza kumkalisha kibonge na kupata ushindi. Mpambano huu hakika Lee uliweza kumpatia heshima, lakini pia uliweza kuhudhuriwa na watu wengi, si mamanki tu. Na mmoja kati ya mtu aliyeweza kuhudhuria mtanange huu alikuwa bwana mmoja wa Kiingereza anayejulikana kwa jina la Blythe White. Na hivyo baada ya mpambano huu, Blythe White alienda kukutana na Lee kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye na kumpa kazi moja ambayo inawasumbua sana. Lakini kabla ya mazungumzo kuweza kuanza, Lee alikuwa na kijana wake mmoja ambaye alikuwa anamfundisha mashuati. Na hivyo leo akaanza kumfundisha ni jinsi gani ya kuweza kumvamia adui, lakini pia ni jinsi gani ya kuweza kujikontrol yeye mwenyewe asiwe na hasira, kwani hasira zinaweza zikampelekea kuweza kuumia zaidi. Baada ya mafunzo hayo, Lee alirudi kwa Mr. Blythe White na kuanza kuzungumza naye. Blythe White akamwambia Mr. Lee ya kwamba umepata mwaliko wa kwenda kushiriki mashindano ya mashuati yanayofanyika kwenye kisiwa kimoja kinachomilikiwa na bwana mmoja anayekwenda kwa jina la Hani, mtu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya mamanki kwenye vyuo vya Mashaolin, lakini kwa sasa anafanya biashara haramu ikiwemo biashara hatari za kuuza madawa ya kulevya kama heroini. Lakini kwa kuwa hatuna ushahidi wa kuweza kueleweka, hivyo tunahitaji uende sehemu ile ukawe kama spy, uweze kutuletea ushahidi ambao utaweza kutusaidia kumtia mtu huyu mbaloni. Lee hakuwa na hiana bali kuweza kukubaliana na mtu huyu kwenda kufanya hiyo kazi. Lakini kabla hajaondoka mjini pale Hong Kong kuelekea kwenye kisiwa cha Mr. Han, alikwenda kumtembelea babu yake mmoja wa Kishaolin, na pindi alipofika pale huyu mzee akaanza kumwelezea siku ambayo dada wa Mr. Lee alivyopoteza maisha. Anamwambia kwamba kuna siku ambayo tulikuwa tunaondoka kuelekea mjini, mimi pamoja na dada yako Suli, lakini ghafla tuliweza kuvamiwa na wahalifu, na hivyo baada ya wahalifu hao kuweza kunidhibiti mimi, wakabaki wanamkimbiza dada yako, na dada yako pindi alivyoona amezidiwa na hawa wahalifu, aliona ni heri kujiua mwenyewe kuliko kuweza kupigwa au kubakwa na hawa wahalifu. Lakini mmoja kati ya wahalifu hao alikuwa ni bwana mmoja anayekwenda kwa jina la O'Hara ambaye ni bodyguard wa Mr. Han. Hii Lee kazidi kumtia hasira ya kwenda kushiriki mashindano haya ya mashuati kwa ajili ya kwenda kulipa kisasi cha kifo cha dada yake, lakini pia kurudisha heshima ya chuo cha Shaolin. Ebana, katika kisiwa hiki kwa kuwa kulitangazwa kuna dau nono, hakuwa anahitaji kwenda Lee peke yake, bali kulikuwepo na wapiganaji wengine wenye usongo wa kuelekea katika kisiwa cha Hani, na mmoja kati ya watu hawa alikuwepo bwana mmoja anayekwenda kwa jina la Roper, kijana wa Kiingereza ambaye alikuwa na mizigo mingi sana. Mtu huyu alikuwa anaelekea kwenye kisiwa cha Hani kwa ajili ya kukimbia genge la wahalifu ambalo lilikuwa linamdai pesa nyingi sana, na tunaonyeshwa mara ya mwisho aliweza kukutana na genge hili, na Mr. Lee tunaona aliweza kupambana na watu hawa na kisha kutoroka kuianza safari mjini Hong Kong kuelekea kwenye kisiwa cha Hani. Mtu wa pili alikuwepo bwana mmoja mwenye asili ya Kiafrika anayekwenda kwa jina la William. William naye bwana alikuwa na sababu zake za kuweza kukimbia katika jiji la Marekani, kwani tunaonyeshwa kabla ya kuanza safari ya kuja kwenye kisiwa hiki cha Mr. Hani, safari moja aliweza kumtembelea masta wake aliyemfundisha mashoati, lakini nyakati hizi za usiku pindi alipokuwa anaelekea nyumbani aliweza kukutana na maskari polisi wenye asili ya Kiingereza wawili ambao alikuwa anahitaji kumkamata pasipo kosa lolote. Ndipo Mr. Lee aliweza kupigana nao na kuweza kuwakalisha, na kwa kosa hili la kuweza kuwapiga maskari polisi Lee lilimfanya kuweza kutoroka nchi yake ya Marekani kuja katika kisiwa cha Mr. Han kwa lengo la kushiriki mashindano haya, lakini pia kukimbia mkono wa sheria. Hivyo ndani ya boti hili la kuelekea kwenye kisiwa cha Mr. Han kulikuwepo na watu hawa watatu pamoja na wapiganaji wengine, na ndani ya boti hili bwana kulikuwa kuna wadudu ambao walikuwa wanapigana. Hivyo hapa wadau wakaamua kucheza kamali. Roper aliweka fedha kwenye mdudu mkubwa, lakini Lee aliweka fedha kwenye mdudu mdogo, kitu ambacho kilimpelekea Lee kushinda fedha nyingi sana baada ya mdudu ambaye aliyekuwa ameweka fedha kuweza kuchukua ushindi. Safari yao bwana iliweza kuwafikisha mpaka katika kisiwa kinachomilikiwa na Mr. Han. Wapiganaji hawa baada ya kuweza kushuka kwenye boti yao na pindi walipokuwa wanaelekea kwenye makazi yaliyokuwa yameandaliwa, waliweza kuona kundi kubwa la watu wakifanya mazoezi ya mashuati kwenye kisiwa hiki cha Mr. Han. Usiku ule bwana Mr.
Han aliweza kuwakarimu watu hawa kwa kuandalia sherehe kubwa, ambapo humu aliweza kula na kunywa na kufurahi, huku akiwa na shauku ya kumuona huyo Mr. Han ni mtu wa aina gani. Na baada ya muda kuweza kupita wakifurahi na kula burudani katika sherehe hii, aliweza kuingia Mr. Han akiwa ameongozana na wasichana wa kutosha, ambapo hapa aliweza kuwakaribisha kwa ukarimu, lakini pia aliweza kuwapongeza kwa kuchukua hatua kubwa ya kuja kushiriki naye kwenye mashindano haya ya mashoati ambayo yanafanyika kila baada ya miaka 3 kwenye kisiwa chake. Ebana, ukarimu wa Mr. Han ulikuwa ni wa kipekee, kwani watu hawa kuweza kula nyama tu na kunywa, bali jioni baada ya kuweza kumaliza sherehe, sekretari wa Mr. Han ajulikanaye kwa jina la Tania alipita kila chumba na wasichana kwa ajili ya watu hawa kuweza kuchagua wasichana ambao watawapenda na kuweza kutumia nao usiku mzima. Kila mmoja aliweza kuchukua msichana aliyempenda akiwemo Roper pamoja na William, lakini kwa upande wa Mr. Lee aliweza kuchagua msichana ambaye aliweza kuambiwa na Mr. Braithwaite ya kwamba ni mmoja kati ya mpelelezi wake aliyemtuma sehemu ile miaka mingi iliyopita, lakini kwa sasa ameweza kupoteza mawasiliano naye, hivyo akienda kule aweze kumtafuta ili aweze kumpatia information ambazo atakuwa nazo. Hivyo Lee baada ya kuweza kuletewa huyu msichana aliyemchagua ambaye ni mpelelezi mwenzake, dada huyu aliweza kumwambia Lee ya kwamba sifahamu jambo lolote kuhusiana na Mr. Han nje ya kisiwa hiki, kwani kila siku huwa nimefungiwa ndani na siruhusiwi kutoka nje, lakini pia katika kisiwa hiki wasichana hupotea na hawaeleweki wameelekea wapi. Ebana, Lee baada ya kuweza kupewa taarifa na bibie huyu, hivyo akaingia katika kibarua cha kuanza kutafuta ushahidi yeye mwenyewe. Na usiku huu wa manane, mtaalamu wetu aliamua kutoka katika chumba chake na kwenda kufanya upelelezi, na baada ya kuweza kuwakwepa walinzi kadhaa na wengine kupigana nao, alifanikiwa kukutana na chemba moja ambayo ilikuwa inaelekea katika underground moja, ambapo huku kulikuwa kunafanyika kazi zote za haramu za mtaalamu Mr. Han. Lakini pindi alipokuwa anaendelea na harakati zake za upelelezi, walinzi waliweza kumgutukia, na hivyo Mr. Lee baada ya kuweza kuwakalisha walinzi kadhaa ambao walikuwa wamemuona uso wake, aliamua kurudi katika chumba chake. Lakini wakati anarudi aliweza kuonwa na Mr. William ambaye alikuwa nje anapunga upepo. Asubuhi pindi palipopambazuka, mapambano yalianza, ambapo hapa Roper pamoja na William waliweza kushinda mapambano yao yote na kushinda fedha nyingi. Lakini Han aliweza kufika na kutangaza ya kwamba moja kati ya watu anayeshiriki mapambano haya ameweza kuvunja sheria, kwani usiku wa jana aliweza kutoka kwenye chumba chake na kwenda kumpeleleza kwenye kazi zake za asili. Lakini pia akawaambia ya kwamba sihitaji kumjua mtu huyo kwa sasa, lakini nachohitaji kukifanya kwa sasa ni kutoa somo kwa walinzi wangu ambao walishindwa kufanya kazi vyema usiku wa jana. Mr. Han nje na O'Hara alikuwa na bodyguard wake mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Bolo, ambaye alipewa kazi ya kuadhibu walinzi hao walioshindwa kufanya kazi yao vyema. Hivyo Bolo bila huruma aliweza kuwaua walinzi wote mbele ya halaiki, kitu ambacho kilimshtua sana Mr. Williams. Lakini leo hii pia Mr. Lee anapewa kibarua cha kupigana na O'Hara, mtu ambaye alihusika kwenye mauaji ya dada yake kipenzi. Hivyo katika mtanange huu Lee baada ya kuweza kukumbuka kifo cha dada yake aliweza kupigana kwa uchungu mkubwa na kumkalisha mtaalamu wetu O'Hara. Na O'Hara pindi alipoona amepigwa kizembe aliweza kupandwa na hasira na kuchukua chupa kuhitaji kumvamia mtaalamu wetu Lee. Ndipo Lee aliweza kummalizia O'Hara pale pale, kitu ambacho kilimtia hasira Mr. Han na kuondoka katika eneo lile. Lakini aliweza kumwachia ujumbe sekretari wake Miss Tania aweze kwenda kwa Mr. William na kumwambia ya kwamba anahitaji kuonana naye. Hivyo Tania baada ya kumpa ujumbe Mr. William aliweza kuelekea moja kwa moja mpaka katika chumba cha Mr. Han. Kwenye chumba hiki cha Mr. Han, pindi William alipofika, Han aliweza kumpongeza William kwa staili zake nzuri za upiganaji, lakini William kwa kuwa alikuwa ameona ukatili unaoendelea kwenye kisiwa hiki, hivyo kwa sasa alikuwa anahitaji kuondoka, lakini Han aliweza kukataa sababu alikuwa anamshutumu yeye ndio aliyehusika kwenye uvamizi wa walinzi wake katika usiku wa jana. Na hivyo Mr. Han aliweza kuleta walinzi wake waweze kumdhibiti Mr. William, lakini William kwa kuwa alikuwa ni mpiganaji mzuri aliweza kuwakalisha kwa muda mfupi. Hapa ndipo Han akaamua kupigana mwenyewe na William na kuweza kumalizia kwa kutumia mkono wake aliyokuwa ameutengeneza kwa chuma. Han baada ya kitendo kile alienda kukutana na Roper ambaye alikuwa ni rafiki wa William na kuanza kumtembeza kwenye sehemu zake ambazo ni za asili. Alianzia kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kina urembo mwingi, lakini pia akampeleka mpaka underground, sehemu ambayo anaitumia kwa kuweza kutengeneza madawa ya kulevya ya heroin. Sehemu hii hakika kulikuwa kunafanyika machafu mengi, kwani kulikuwepo mpaka kuna magereza ya wafungwa ambao Mr. Han alikuwa anawatumia kuweza kumsaidia kufanya kazi zake za haramu. Na Mr. Han alikuwa anamuonyesha Roper mambo haya sababu Alikuwa anahitaji kumwingiza Mr. Roper kwenye kundi lake. Ebana, hapa ndipo Mr. Roper anaweza kugundua siri iliyojificha juu ya mashindano haya yanayoendelea kwenye kisiwa hiki cha Mr. Han. Kumbe huwa anafanya mashindano haya kila baada ya miaka 3 kwa lengo la kuhitaji kukusanya wapiganaji kutoka sehemu mbalimbali ambao ataweza kuwatumia kwenye shughuli zake za uhalifu. Ushawishi wa Mr. Han kuhitaji kumchukua Roper kwenye kundi lake uliweza kugonga mwamba baada ya Roper kuweza kuona mwili wa rafiki yake kipenzi ukining'inia mbele ya macho yake, na kwa kuwa alikuwa amekataa kujiunga na jeshi la Han, hivyo aliweza kukamatwa na kuwa mateka wa Han. Upande wa pili kwa Mr. Lee, kwa kuwa alikuwa anahitaji kupeleka taarifa kwa bosi wake Braithwaite juu ya kile kinachoendelea kwenye kisiwa hiki cha Mr. Han, leo hii alielekea mpaka kwenye mnara wa mawasiliano uliokuwepo kwenye kisiwa hiki cha Mr. Han. Lee baada ya kufika pale aliweza kumtoa nyoka wake wa aina ya kobra na kuweza kumtupia mle ndani. Walinzi wale baada ya kumuona kobra aliweza kuvunja kioo na kutoka nje. Hii ikampa nafasi Lee ya kuweza kuingia ndani na kutuma ujumbe kwa Braithwaite kwa kutumia telegraph. Walinzi wa Han waliweza kumuona na kuitana kwa kutumia king'ola. Hivyo hapa Lee akawa na kibarua cha kupigana na walinzi hawa, lakini kwa kuwa alikuwa ni mpiganaji mzuri aliweza kuwakalisha wote. Lakini wakati anaondoka sehemu ile aliweza kukimbilia kwenye chemba moja, na chemba ile iliweza kujifunga mbele na nyuma, na ndipo Mr. Han ikasikika sauti yake ikimwambia Lee, hakika upiganaji wako nimeupenda na hivyo nahitaji nikuchukue uwe katika timu yangu. Lakini Lee hakuweza kukubaliana na ofa ya mtaalamu wetu Mr. Han. Asubuhi pindi palipopambazuka, watu waliweza kukusanyika na kusubiria burudani. Leo hii aliingia mtaalamu wetu Lee pamoja na Roper, na Han alikuwa anahitaji watu hao waweze kupigana, lakini walikataa. Ndipo Mr. Han akamwamrisha Bolo aende akapigane na Roper. Na kwa mwanzoni Bolo alifanikiwa kumshinda Roper, lakini Roper alifanikiwa kumshinda Bolo baada ya kuweza kumpiga teke kwenye sehemu zake za asili. Hii ikaweza kumpa hasira zaidi Mr. Han, na ndipo akaamuru vijana wake wote waweze kuwavamia watu hawa, lakini alishuhudia vijana wake akipigwa kizembe kabisa, na ndipo Han akaamua kuingia yeye mwenyewe kuendelea kupigana na Lee. Na bibie Meling alielekea mpaka katika chemba kwenda kuwafungulia wale wafungwa kuja kusaidiana na kina Lee kuweza kuwakalisha watu wa Mr. Han. Na Mr. Han baada ya kuona mambo ni magumu aliamua kukimbia sehemu hii na kuelekea katika chumba chake kwenda kuvaa mkono wake wa bandia uliokuwa una visu. Lakini kabla hajajiandaa vizuri, Lee aliweza kufika na kuanza kumpiga mtu huyu, na Han alivyoona mambo yamezidi tena kuwa magumu aliamua kukimbilia kwenye chumba chenye vioo, ambapo huku alifanikiwa kumpa majeraha mtaalamu wetu Lee katika mwili wake kwa kiasi. Na Lee baada ya kuweza kugundua ya kwamba vioo ndivyo vinavyomsaidia mtu huyu kuweza kumshinda, aliamua kuvipasua vioo vyote na kisha kumfikia Mr. Han na kumalizia kwa kumpiga teke ambalo lilimpeleka mpaka katika mkuki uliokuwa umening'inia katika ukuta, na habari zake zikawa zimeishia pale. Lee anafanikiwa kutoka ndani ya kile chumba na kufika mpaka katika ile sehemu ambayo alikuwa anaendesha mashindano ya upiganaji. Hapa alimuona Roper akiwa amekaa ametulia, amechoka baada ya kumaliza kazi ya kuwashinda watu wa Han. Hivyo hapa Roper pamoja na Lee waliweza kuangaliana na kupeana ishara ya hongera. Na mimi nakupa ishara ya hongera wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa filamu hii, na kusema kwamba kama umeipenda filamu hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata burudani na filamu zingine zitakazofuata.